Kuhusiana na muziki wa Bongo Flava sasa hivi na miaka kama 2 hivi, maana muziki nimeanzia katika nilikuwa sekondari form 2 pale nilikuwa naimba. Na pale form 2 tulikuwa tunaimba pale shuleni, sikuwa na mpango wa kuanza kutoa, lakini nilipohitimu form 4 nikaamua nifanye Bongo Flava kama sehemu ya kazi pia.
Okay, ni muda gani? Ni kwa mwaka gani? Umesema wakati unaanza kuimba ulikuwa form 4, ni mwaka gani?
Pale wakati na maana muziki wa Bongo Flava nimeanza kufanya nilipohitimu sekondari, nimehitimu 2021 ndio nimehitimu rasmi form 4 na muziki ndio pale nilipoanza kufanya rasmi. Changamoto zipo nyingi. Kipindi nasoma pale uwezo wa kuimba nilikuwa nao, ila tatizo ilikuwa ule muda wa kupata kwenda kurekodi hata nyimbo. Sasa muda mwingi nilikuwa nawekeza katika masomo. Sasa baada ya kumaliza kuhitimu form 4 nimeamua kuwekeza muda wangu mwingi katika kufanya muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Eh.
Na kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya muziki, kuna mtu ambaye alikuwa anakushika mkono ama anakusupport kwa kile ambacho ulikuwa ukifanya kwa mara ya kwanza kabisa unafanya muziki?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa najipigania mimi kama mimi, lakini kwa sasa watu wameanza kuamini kumbe dogo ana kitu fulani anacho. Watu wameanza kunisupport mdogo mdogo, na kuna mabradha ambao wananipa hata pesa ya kwenda kurekodi hivyo, ndio wananisupport kinamna hiyo.
Una nyimbo ngapi kwa sasa single ambazo umefanya? Ama una album tayari?
Ah, kwa Hamna, sina album, mbona natoa single moja moja kwa sasa na nyimbo kama tano hivi. Japo kuna nyingine ipo lakini haijakamilika, lakini nimekuja na huu Slow Down kwa ajili ya kuitambulisha.
Kwa nini Slow Down, hii ngoma ambayo umeleta leo umekuja kututambulishia hapa na ni bado ni audio? Kwa nini audio pia? Hapo ni kwa nini inaitwa Slow Down?
Hiyo ni idea ambayo mimi mwenyewe wakati nilikuwa nimekaa nikafikiria niandike wimbo unaitwa Slow Down na verse kichwani zikaanza kuingia nikaandika, ndio huo nikaenda kurekodi, na pia na mpango pia kuja kutoa video. Baada ya siku chache nitatoa video yake. Kwa upande wangu hii video ndio itakuwa ya kwanza katika kazi yangu ya muziki. Sijawahi kutoa video yoyote, ila kwa hii ndio itakuwa ya kwanza.
Na kwa nini Slow Down ndio itolee video zisiwe nyingine ambazo umetoa nyuma? Ama zingine kidogo ulikuwa bado hujaiva kwenye swala zima la uimbaji?
Sio kwamba nilikuwa bado sijaiva, lakini ilikuwa changamoto ilikuwa ni pesa. Sasa kwa sasa huu wimbo nimetoa, watu wamesema ni utoe, watu wameupenda kwanza, wamekuwa wamependwa nao huo wimbo, wameumind kinoma. Sasa wameniambia nitoe video ili kusudi uweze kusambaa kwa watu zaidi.
Okay.
Kuhusu wimbo mimi mwenyewe ndo nitatoa video, nitagharamia mimi mwenyewe. Jua kuna watu fulani hivi ni mabradha wangu ambao wananipa support. Pale wakati naenda kutoa audio walinipa pesa ya kwenda kutoa audio, lakini kwa video nagharamia mimi mwenyewe.
Okay. Sawa. Hao mablaza maana yake ni ndugu wa damu.
Ndugu wa damu.
Nikafikiri labda washikaji tu wa mtaani ndio wanakusaidia.
Ama sio washikaji, ni mabradha wangu kabisa ambao ni wakaka zangu wa nyumbani pale.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Mbogwe TV Online, huyu ni Fik Boy kutokea hapo wilayani Mbogwe ambaye tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kazi zake za muziki huu, na mwisho siku kama nilivyokuambia alianza akiwa bado anasoma ama yuko form 4 kipindi hicho wakati anaimba. Unajua changamoto ya kuanza muziki huwa tunaanzia mbali sana, lakini kijana kapambana, mwisho siku katuletea kibao hiki kinaitwa Slow Down, moja kati ya kibao safi kabisa ambacho pengine kwa namna moja au nyingine unakisikia chini chini wakati tunazungumza hapa mazungumzo yangu mimi na Fik Boy. Mimi naitwa Lianka na unaweza kuniita Hunter Boy kutokea hapo ndani Mbogwe. Hii ni Mbogwe TV Online ambayo inakupa taarifa na mbalimbali kuhusiana na kila ambacho tunazungumza mara kwa mara. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe moja kati ya wanafamilia wa Mbogwe TV Online. Lakini kuna maswali ambayo nilitamani kukuuliza, lakini kuna watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine kwa sasa wanakutazama ama wanakuangalia, wanatamani kukupa ama kukuinua kitu fulani ama kukupa msaada wote, wanaweza kukupata kwa njia gani? Kwenye mitandao ya kijamii tayari ndugu yangu unapatikana, ama nyimbo zako wanazipata wapi kwa ujumla?
Kuhusu nyimbo zangu kwanza bado sijafungua akaunti yangu, ila natumia akaunti ya Ashos ambao ni kama namuita kama boss wangu. Ndo ana studio pale wanaenda kurekodi. Sasa nyimbo zangu zinapatikana YouTube na Instagram kupitia akaunti ya Ashos. Ni Ashos ndio huwa ananipa support pia. Kuna muda mwingine kipindi cha nyuma kuna wimbo fulani aliniita nikarekodi bure kabisa, kwa sababu yake yeye.
Kwanza Ashos una muda gani toka kukutana naye? Au ni producer mmoja wa kipekee ambaye umeshaanza kufanya naye na hujawahi kubadilisha maproducer wengine?
Nishawahi kubadilisha, sema yule ni brother, yani naweza kumuita kama boss wangu vile, kwa sababu kipindi namaliza form 4 ndo studio ya kwanza mimi nimeingia pale kurekodi, na jamaa akasema basi wewe unakuja hata kama ukikosa pesa utakuwa unakuja, ukikosa pesa utakuwa unakuja, kwa namna yoyote naweza nikakusaidia.
Okay. Sawa. Kwa matarajio yako ni yapi hapo baadaye?
Kuhusu mimi najua, unajua muziki kwanza una changamoto zake, lakini na imani kwa siku za mbeleni na matazamio ya kuwa mbali zaidi.
Na ni kwa nini Bongo Flava tofauti na mziki mwingine? Kwa nini unafanya Bongo Flava?
Unajua Bongo Flava ni kipaji pia, hata muziki mwingine pia ni kipaji, lakini mimi kipaji changu najua ni kipo katika Bongo Flava, tena sio Bongo Flava tu, ni hip hop.
Na toka umalize masomo yako ya sekondari, una muda gani sasa?
Sasa hivi na miaka kama 3.
Miaka 3. Vipi sasa harakati za kusoma ama zilifeli kulingana na kama shauku yako kubwa kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava?
Unajua shauku yangu mimi kubwa ni katika muziki, ndio maana nimewekeza muda mwingi katika muziki.
Kwa nini sasa usisome? Unajua mziki na elimu pia vinaendana ama inakuwaje?
Elimu pia ina msingi wake, sawa. Sasa unapokuwa na elimu pia unajiongezea kitu fulani katika utendaji kazi wako. Sasa mimi sawa, mwezi wa 7 nina matarajio ya kwenda advance. Mwaka jana nilikuwa nataka niende advance, lakini kuna changamoto ambazo zilitokea, changamoto za kipesa. Sasa mwaka huu mwezi wa 7 natarajia kwenda advance.
Mziki na shule kama viendani hivi, ulikuwa unajibalance vipi kwa muda wa kuimba, mwisho wa siku tena unaingia darasani wakati unasoma?
Muziki wakati nipo shuleni nilikuwa naufanya weekend, zile siku kwa ajili ya kufanya muziki, natunga mashairi yangu, nafanya mazoezi ya kutosha. Lakini zile siku za kuwa darasani muda wote huo natumia katika kujisomea nini masuala yote ya shuleni. Lakini weekend siku hizo nilikuwa nazitumia katika mazoezi yangu ya kimuziki zaidi.
Okay. Kwa watu ambao wanakutazama sasa, neno lako la mwisho kwa washikaji, kwa wadau ambao wanakufuatilia, neno lako ni lipi kwa washikaji ambao wanakufuatilia sasa kupitia Mbogwe TV Online?
Kwa washikaji wangu wote naomba waendelee kunisupport, waingie pale katika account ya Ashoz. Kuna nyimbo zangu atazipata pale, au kwa mawasiliano zaidi unaweza kanipigia katika namba yangu ambayo ni 0747 900 580.
Okay. Sawa. Na kwa maana tumekuuliza kuhusiana na matarajio, ukasema kwamba kuna kitu ambacho kikubwa kinafuata baada ya slow down, kuna nini?
Kuna wimbo nimeuandaa unaitwa Akamwambie Baba Yako, ila sitaki niuseme kwa sasa. Hiyo itakuwa kama ni surprise ya baadaye.
Naonekana sana umebase sana kwenye muziki huu wa hip hop. Unapenda sana na hip hop pia.
Napenda hip hop zaidi zaidi.
Ambacho unawezea zaidi ni kipi? Bongo Flava au muziki laini wa mahaba, ama unawezea muziki huu mgumu mgumu kama hip hop?
Mimi nawezea muziki wa hip hop.
Sawa. Bila shaka role model wako mkubwa ni wakina Fid Q, wakina Falic Band.
Hao akina Young Killer Msodoki, akina Stamina, hao ndio nawaangalia zaidi katika mafanikio yangu ya mbeleni. The Classic Sound.
I done on the beat.
Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Yeah. Sijione mental fresh kisa umepata pesa, unakesha kula bata tena unanenepesha wenzako, tunakesha ndo kwanza kumekucha, tuna haso kupambana, life has no nukta. Akili gani bro, mbona kweli unazingua? Mimi ni underground na bado sijatoboa, sinaga marafiki wenye akili kisoda, na mwili ni container ila halinaga oda. Afande na mgambo wote hao sio masoja, tunasema ni defender ili tusave muda. Mwanaume mashine, mwanaume sio mashine, mwanaume kupambana tena mwendo usipime, ilapo inapotoka utasema ni gari moshi, na washia mwanga kama jua la utosi. The home ni Geita, Kilimanjaro na Moshi, napita na seleleka kama natokea Josh. Sifate nyayo zangu, soma maelekezo, maana wengi hupotea eti kisa mihemko. Sifate nyayo zangu, soma maelekezo, maana wengi hupotea eti kisa mihemko. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Misula Kama nyoka wote slow down, wanaopenda kulopoka wote slow down. Na kabla ya kutenda na kuomba kwanza fikiri, sijana we mjanja eti kisa Mswahili, baada ya kulamba pipi utalamba pilipili, na utavunja kitu wenzako ni wasafiri. Na sijapanda up level zangu kibenteri, na waza nimesha feri au ndo mwisho wa leli. Watu wananisema nime lose mind fili, kichwani nina verse songei na majangili. Kuna machizi na maniga ambao wananipa mkono, wengine hivyo tena miendo yao kono kono. Kitoka wanasema ukirudi anaficha sura, na kuinua mikono wanasema donge nono. Taimba na masera wa kuimba na mimi, wataosema sina kitu tukutane ukumbini. Nimezaliwa na cheka, sina sifa za kununa, wanaume ni mwendo wa mbele never rudi nyuma. Nimezaliwa na cheka, sina sifa za kununa, wanaume ni mwendo wa mbele never rudi nyuma. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down. Yeah, na kunaga binadamu anayejua ya kesho, tutabaki kusema lakini ni machekesho. Mungu ndo anajua kwenye mvua kwenye jua, na yeye ndo anajua Fiki Boy atatusua. Machizi mtasema ila mnazingua, maana bado nina haso mziki sijapalamia. I don't give up, I fight for my life. Napanda pipa tukutane life life. Niko chini sana lakini napambana, maneno na kejeli ndo zinazonichanganya. Wanaosema siwezi mi nasema no hapana, kwangu mi ni mbara mwezi usiku na mchana. Wanaosema siwezi mi nasema no hapana, kwangu mi ni mbara mwezi usiku na mchana.
Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down.
Yeah, yeah. I'm here again.
Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down.
I represent my viewers. Yeah, this is the man.
Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down.
Yeah.
Wote nasema slow down, slow down, slow down, slow down.
I represent my viewers. Yeah. Vicky Boy Krask, this is the next level. Don't follow me. You can lose your way. I don't talk with my gangs. I talk with my viewers who follow me.
Ashes Music.